There was an idea.
To bring together a group of remarkable people.
Bana, karibu katika ulimwengu wangu. Hii ndio sehemu yangu ambayo nachambua kuhusiana na vitu vya filamu duniani, lakini pia nakupa plot ya movie, nakupa story and then nakuambia nini ambacho nimekipenda na nini ambacho sijakipenda kutoka katika movie husika. Lakini leo sipo katika kukuambia story ama kukuambia nini ambacho sijakipenda. Leo nakuambia kile kitu ambacho mimi nimekiangalia na nimekigundua na nikaona ni vyema kama nita take time yangu kushare na wewe. Bwana, tukiangalia phase nzima ya Marvel kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu imeisha na movie ya Avengers Endgame. Baada pale tukazipata movie kadhaa kama Black Widow. Sasa ukiangalia katika phase nzima ya Marvel ambayo imekamilika tayari, ya kwanza, ya pili na ya tatu, kuna watu ambao tumewapoteza mule ndani. Ukimwangalia Captain America hayupo na sisi, Iron Man hayupo na sisi, lakini pia Black Widow hayupo na sisi. Sasa nikaangalia kwa makini watu ambao tumewapoteza ni watu tu ambao ni wa kawaida. Ukienda kwa Black Widow, yeye ni binadamu tu wa kawaida. Ukienda kwa Captain America bado ni binadamu wa kawaida ambaye alichomwa tu serum akapata hizo nguvu. Ukienda kwa Tony Stark, Iron Man, na yeye bado ni binadamu wa kawaida ambaye ana uwezo tu, tuseme amepewa akili, kwa anatengeneza hizo robots nini, wanamtumia katika sehemu nyingi kwenye mambo ya akili zaidi, kuweka mawazo. Kwa hiyo Tony Stark bado ni binadamu wa kawaida. Sasa ukiangalia hii phase ambayo inaenda kuanza, phase ya 4, kuna watu ambao wamekuwa introduced. Wote ukiangalia ni watu ambao ni so powerful. Ukimwangalia sijui, ukiangalia Eternals, ukimwangalia Shang-Chi, ukiangalia na wengine wote ambao wamekuwa introduced katika movie, katika phase ya nyingine ya Marvel ambayo inaenda kuanza, ni watu ambao wana nguvu sana. Sasa nikajaribu kuangalia na kujaribu kuunganisha dots. Kwa nini tumewapoteza watu ambao ni wa kawaida? Inawezekana katika phase ambayo inaanza au villain ambao wanakuja, kwa maana ya maadui, yani watu ambao wanakuja, inawezekana ni watu ambao ni so powerful. Kwa hiyo tunahitaji wale watu ambao kweli ni superhero. Mtu kama Thor. Thor amebaki kwa sababu ni God of Thunder. Mtu kama Hulk amebaki kwa sababu yeye apart kwamba ni binadamu lakini ana uwezo mwingine wa ziada, anabadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Ukimwangalia kama Spider-Man, Spider-Man bado ni superhero. Ukimwangalia Doctor Strange, Doctor Strange ni binadamu lakini ana uwezo mwingine kabisa. Sasa ukiangalia watu ambao wamebaki, achana na Hawkeye, achana na kina Nick Fury, hao wote wapo katika Shield. Hawa ni support, ni ukiacha na Nick Fury, ukiacha Nick Fury, ukimwangalia mtu kama Hawkeye, Hawkeye bado ni supportive role, japo amepewa series yake na yeye, lakini bado mimi simuhesabii sana. Lakini wale watu ambao walikuwa wanachukua nafasi kubwa, wengi tumewapoteza wale watu wa kawaida. Ukimwangalia mtu kama Loki pia, Loki alikuwa ni villain katika phase ya tatu kurudi nyuma, lakini sasa hivi Marvel amemtengeneza Loki, ameshatoka kabisa katika uvillain, anaenda kuwa ni mtu muhimu katika phase ya 4 ambayo inaanza. Kwa hiyo wale watu ambao ni superhero wote tunawaleta waweze kukaa sehemu moja kwa ajili ya kutengeneza kitu kimoja, kwa sababu villain ambao wanakuja katika phase ambayo inafuatia sio poa hata kidogo. Kwa nini Eternals wamekuja sasa hivi? Just imagine. Kwa nini tunaletewa Shang-Chi? Just imagine.
Is this what you wanted?
Na kwa nini amebakia mtu kama Doctor Strange? Kwa nini Thor bado ameendelea? Na Thor alikuwepo tokea phase ya kwanza. Kwa nini bado anaendelea? Villain ambao wanakuja katika hii phase ya 4, bwana, sio poa hata kidogo. Hapa ndo mtaenda kujua vizuri Eternals, hapa ndo mtaenda kujua watu ambao ni so powerful zaidi ya Eternals wenyewe. Just imagine kwa nini Eternals wanakwenda kujoin na kuwa sehemu ya Avengers? Kwa sababu hao villain ambao wanakuja katika hiyo phase ya 4, Thanos inawezekana ikawa ni cha mtoto kabisa, kwa sababu Thanos na yeye alizaliwa na yeye na wazazi. Kwa hiyo watu ambao wanakuja sio poa hata kidogo. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tutasema movies in Swahili. Bana, asante sana. Mimi nimejaribu kuangalia nikaunganisha dots, nikaona ni share na wewe pia. Kisha nakaa na mimi katika page yangu ya Instagram ni Snashtz, Twitter natumia Snashtz underscore, TikTok sasa unatumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.
In time, you will know what it's like to lose. To feel so desperately that you're right, yet to fail all the same.